Today I want to talk about the identity theft.
Na siku ya leo nitaongelea kuhusu wizi wa utambulisho wako.
Hallelujah. I'm still talking about the spiritual warfare.
Bado tunaendelea kuzungumza kuhusu vita ya kiroho.
But what I'm talking about today,
Lakini kila kitu ambacho naenda kuongelea kuhusu siku ya leo,
the two things
vitu viwili
which define your identity,
vinavyoongelea kuhusu wewe ulivyo,
we go in deep why the devil attacking your identity.
na tutaendelea kuangalia zaidi kwa nini adui anajaribu kuharibu utambulisho wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Identity is very important
Utambulisho ni kitu cha muhimu sana,
because the identity speaks up all about you,
kwa sababu utambulisho unakuelezea wewe ni nani.
who you are.
Wewe ni nani, mtu wa namna gani, inakuelezea wewe.
It defines you. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you are talking about the identity,
Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu utambulisho,
it's really, really important to understand that your identity differs to other person.
ni kitu cha msingi sana kuelewa kwamba utambulisho wako unatofautiana sana na mtu mwingine.
That's why nowadays the technology has gone higher.
Na ndio maana sasa hivi teknolojia imekuwa,
Sometimes if you want to open your phone, you can use the facial.
wakati mwingine unapotaka kufungua simu yako utatumia uso wako kama password yako.
Because it expresses who you are. All the data about, you put all the data on your phone about whether your fingerprints or your facial or the passwords.
Okay, unaweka password yoyote, either ni sura yako au ni fingerprints zako, ili kuweza kutambulisha wewe ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So today I'm talking about the identity.
Kwa siku ya leo nitaongelea kuhusu utambulisho.
And there are two things which identify you.
Na kuna vitu viwili ambavyo vinakutambulisha wewe.
They define who you are.
Vinakuelezea wewe ni nani.
Hallelujah. And the identity always define who you are, your character, and how you feel, and what you fear.
Haleluya. Na utambulisho ni kitu ambacho kinakuelezea wewe ni nani, unahofia nini, sifa yako ni tabia zako ni zipi, unahofia nini.
And this kind of identity we call perceived identity.
Na aina hii ya utambulisho tunaelezea utambulisho wa kimtazamo.
Hallelujah. How do people perceive you?
Hallelujah. Je, watu wanakutazamaje?
How do people say, talking about you?
Wanakuchukuliaje? Watu wanakuongeleaje?
When they want to explain how to describe you, how do they describe you?
Wanapotaka kukuelezea, je, wanakuelezeaje?
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, where we live in our street or in our families, sometimes if they want to identify someone, they will end up that Kibaka. Juma Kibaka. So it differs with other Juma because it adds the character.
Wakati mwingine watu ambao wanapotaka kutuelezea huwa wanaelezea afu mwisho wanasema Juma Kibaka, kwa maana kwamba sifa yako ndio inakuelezea wewe ni nani.
So they identify with your character.
Kwa wanakutambulisha kutokana na tabia yako.
This we call perceived identity.
Hii ndio tunaozungumzia utambulisho wa kimtazamo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And this perceived identity,
Na huu utambulisho wa kimtazamo
it affects a lot of people.
unaathiri watu wengi.
It affects your destiny.
Inaathiri hatima yako,
It affects your career.
inaathiri ujuzi wako.
So we are talking, I'll start with the perceived identity.
Kwa tutaongelea utambulisho wa kimtazamo.
And the devil used this one to destroy your future, to destroy your marriage, to destroy your ministry.
Na adui anatumia utambulisho huu kuharibu ndoa yako, kuharibu huduma yako, kuharibu hatima yako.
And sometimes it's how you grew up,
Na wakati mwingine ni vile ambavyo namna unavyokuwa, unavyokuzwa kimalezi.
how people treat you.
Watu wanavyokuwa wanakuchukulia, wanakulea.
Sometimes you go to school, class 1,
Darasa la kwanza
you are last but one.
umekuwa mtu wa mwisho, wa kwanza kutoka mwisho.
Class 2,
Darasa la pili
you are the 39, 37 out of 40 students.
wewe ni mtu wa 37 kati ya watoto 40.
Hallelujah.
Hallelujah.
So from there, they start calling you names.
Kwa kutokana na hiyo hali wanaweza kukuita wewe majina, mtu aliyeshindwa, mtu ambaye hafai.
A failure, a dumb. And then you receive or you agree
Na baada ya hapo unaweza kukubaliana na hiyo hali kwamba wewe ni mtu wa kushindwa.
kwamba you are a failure. Sometimes you go through the difficult lifestyle in the family where you live, whether with your uncle, with your aunt, they treat you badly.
Wakati mwingine unapitia katika mazingira unakuwa unalelewa, unakuzwa na familia, ndugu ambao wanakuchukulia katika namna ambayo sio nzuri.
And then you take yourself as a someone who is rejected.
Na unajichukulia kama ni mtu wa kukataliwa.
You are not happy.
Hauna furaha.
Always you feel inferior.
Muda wote unajua kwamba ni mtu duni.
Sometimes you have something to add on your friend. You fear to talk.
Saa ingine unakuwa na kitu cha kuchangia katikati ya marafiki zako, lakini unaogopa kusema.
You can't speak your mind.
Hauwezi kuongea kile ambacho unakifikiria.
Because the fear which have been grew up since your childhood
Kwa sababu ile hofu ambayo imekuzwa kutoka tangu ulipokuwa mtoto
is still working on your back in your mind.
bado inaendelea kufanya kazi katika fahamu zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because I used to call you a dumb.
Kwa sababu wamekuwa wanakuita mtu ambaye haufai.
They take you as an ignorant person.
Wanakuchukulia kama mtu ambaye hauna uoni, mjinga.
So you carry yourself on that identity
Kwa hiyo umejichukulia mwenyewe katika hiyo aina ya utambulisho kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, kwamba ni mtu ambaye hufai.
that you are a failure, that you are dumb. Hallelujah.
Hallelujah.
And now you grew up.
Na unakuwa sasa.
Now you get married.
Unaolewa, unafanya kazi, unasoma.
Now you're working. You're studying. So it will affect in all area of your life.
Kwa inaathiri in maeneo yote ya maisha yako.
You lose the confidence. The self-esteem is gone.
Unapoteza ile hali ya kujiamini. Ile hali binafsi ya kujiamini inapotea.
Why?
Kwa nini?
Because you receive or you agreed the perceived identity.
Kwa sababu umepokea au umeruhusu ule mtazamo mbaya ambao watu walikujengea nyuma.
The how people perceived you,
Vile vitu, namna ambavyo watu wanakuchukulia, umekubali, umekubaliana nalo kwamba wewe ni mtu ambaye hufai, kwamba ni mtu ambaye wa kushindwa.
you accept, you agree that you are dumb, that you are a failure. And then it affects all your life.
Kwa hiyo inakuwa inaathiri maisha yako yote.
That the devil wants
Na hicho ndicho ambacho adui anakitaka.
to live that way.
Wewe uishi hivyo unavyoishi.
Hallelujah.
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 The devil uses all the negative experience and voices in your life to create a script to say, this is who you are.
Adui anajaribu kutumia mazingira yote ambayo ulipitia ambayo ni magumu katika maisha yako, au zile sauti ambazo zinakuelezea kwamba ni mtu wa kushindwa, ili na wewe kujichukulia ile hali kwamba ndivyo ulivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
But thank God today Jesus is alive.
Lakini ashukuriwe Kristo Yesu ambaye yuko hai.
I know you are here, you have been taking yourself as a failure.
Najua uko hapa na ulijichukulia kwamba ni mtu wa kushindwa.
You have been taking yourself as a dumb person.
Umejichukulia ni mtu ambaye haufai.
I've got a good news for you.
Lakini nina habari njema kwako.
I've got a good news for you.
Nina habari njema kwako.
There's another second of identity for you, which is linked from the heaven, which is given by God before you were born.
Ya kwamba kuna utambulisho wa pili juu yako ambao unatokana na mbingu, ambao umetokana na Mungu kabla ya kuumba.
Despite all the issues, despite what you have been going through, you are the Son of living God.
Haijalishi mambo yote, haijalishi ulichopitia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
You are the Son of the living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
You are the Son of the living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
You are a victor.
Wewe ni mtu wa kushinda.
Hallelujah.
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 I expect someone to make some sort of noise. You are the victor.
Nitegemea mtu mmoja afurahi, ashangilie. Wewe ni mshindi.
Hallelujah. The Bible says, before the creation, God saw all the goodness in you.
Biblia inasema kabla ya kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu, Mungu aliachilia vitu vizuri vyote kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you are not what people says about you.
Kwa wewe sio yule mtu ambaye watu wanakuzungumzia.
You are the son of the living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
You are the victor.
Wewe ni mshindi.
You prosper.
Wewe ni mtu uliofanikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let's go to the book of the Ephesians,
Tufungue kitabu cha Waefeso sura ya kwanza
chapter 1, verse 4.
mstari wa 4. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4.
You can read.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Hallelujah. Long ago, even before he made the world, God loved us and chose us in Christ by the holy, to be holy without fault in his eyes.
Hallelujah.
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 Long before.
Before the creation, God chosen you.
Kabla ya uumbaji, Mungu alikuchagua.
You are in the mind of God.
Upo katika fahamu za Mungu.
You are in the mind of God.
Wewe ni upo katika fahamu za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are in the plan of God.
Wewe ni mpango wa Mungu.
So don't take what people say about you.
Kwa hiyo usichukulie vile ambavyo watu wanasema kuhusu wewe.
God has got a good plan for your future.
Mungu ana mipango mizuri kwa habari ya hatima yako.
Has got a good plan for your marriage.
Ana mipango mizuri kwa habari ya ndoa yako.
Has got a good plan for your studies.
Ana mipango mizuri kwa habari ya masomo yako.
Has got a good plan for your business.
Ana mipango mizuri kwa habari ya biashara zako.
Do you know why you are not succeeding?
Unajua kwa nini hatufanikiwi?
Because you accept
Kwa sababu umekubaliana na vile ambavyo watu wanasema kwamba wewe uli.
what people say is who you are. You are not what people say.
Wewe sio vile ambavyo watu wanakuzungumzia.
You are not belong in that category.
Wewe haupo katika aina hiyo ambayo watu wanakuzungumzia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You are not on that category.
Wewe haupo katika aina hiyo ambayo watu wanakuzungumzia.
You are not belonging there.
Haupo kule.
You are the son of the living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
You are the holy person.
Wewe ni mtu mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Even if people, they don't love you, you have to understand.
Hata kama watu hawakupendi, wewe unatakiwa uelewe.
You have to take this, that I know what I know.
Unatakiwa ushike hichi kwamba najua hiki.
God loved me. He died for me.
Mungu ana mipango mikubwa juu yangu.
He died for me.
Amekufa kwa ajili yangu.
Hallelujah.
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 If you hate me, keep hating me. But what I know, God loves me.
Hata kama ukinichukia, ila anachojua Mungu ananipenda.
Hallelujah.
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 So before the creation, God saw all the good things,
Kwa kabla ya uumbaji, Mungu aliona vitu vizuri vyote, vitu vibaya pia na vitu ambavyo havifai kwa ajili yako.
the bad and the ugly of your life. Yet, he chose to bring into existence.
Lakini aliamua kukufanya uwepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
He counts our steps.
Anajua hatua zetu.
He knows our future.
Anajua hatima zetu.
Even though you know one day you go down on the valley,
Anajua siku moja utapitia katika wakati mgumu,
and then you go up. That's why he chooses you to the existence.
utainuka tena. Na ndio maana amekuumba uwepo leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let's go and see why God chooses to overlook your shortcoming.
Mungu amechagua kuto kuangalia makosa yako
And he sees through the lens of Jesus as holy and blameless.
na ameangalia kile ambacho Kristo akifanya cha kufanya uwe mtakatifu na mtu wa mafanikio.
Hallelujah.
Hallelujah.
There's two ways I can describe person.
Kuna njia mbili ambazo naweza nikamuelezea mtu.
If I call Harry, come. If I want to have a good relationship with this young man,
Kama nataka niwe na uhusiano mzuri na huyu kijana,
I have to look on one side of his life
natakiwa niangalie upande mmoja wa maisha yake.
where he does good.
Pale katika ule upande ambao anafanya mazuri.
I know he has got his shortcomings,
Najua kwamba ana mambo mabaya,
but I'm not concentrating on the other side.
lakini sitoangalia hayo mambo mabaya yake.
To me, I will look on his good side.
Kwangu mimi nitaangalia uzuri wake.
If I look on his good side, we'll keep moving together.
Kama nikiangalia uzuri wake, tutaendelea kuwa pamoja.
I will share my love to him.
Nitaendelea kuhusisha maisha yangu na yeye.
And our relationship will keep up.
Na uhusiano wetu utaendelea kukua.
But if you look the other side, the bad sides, which the devil wants you to look your weakened sides.
Lakini kama nikiangalia upande wake wa pili ambao ni mbaya, upande mbaya ambaye ndio adui anataka pia uangalie.
Always the devil wants you to look your bad sides.
Adui siku zote anataka ujiangalie upande wako mbaya.
He doesn't want you to look the good sides.
Hataki ujiangalie wewe kama mtu ambaye ni mzuri.
When you look the bad sides, you become inferior.
Ukiangalia upande ambao ni mbaya, utakuwa mtu duni.
You lose confidence.
Utapoteza ile ujasiri.
But if you look someone his good side,
Lakini kama ukiangalia upande wa mtu ulio mzuri,
you maintain the confidence.
utaendelea kuwa jasiri, utaendelea kuendelea mbele kwa kile ambacho unakifanya.
You keep focusing for what you are doing. And this is what Jesus did in your life.
Na ndicho ambacho Kristo amekifanya katika maisha yetu.
He knew you have shortcomings,
Anajua kwamba tuna makosa, lakini hakuangalia makosa yetu.
but he doesn't look in our shortcomings. He looked us on the lens, on the sides of our strength in Jesus Christ.
Ametuangalia sisi katika namna ya uzuri wetu na ubora wetu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So from today,
Kwa kuanzia siku ya leo,
don't accept what the devil says about you.
usikubali vile ambavyo adui anakuelezea.
Don't accept what other people say about you, especially when they talk about your negative.
Usikubali vile ambavyo watu wanakuzungumzia, hasa wanapozungumzia mabaya yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Keep focusing.
Endelea mbele.
Keep focusing.
Endelea mbele.
You know what?
Unajua nini?
You tell them.
Wewe waambie kitu ambacho nakifahamu.
What I know, Jesus died for my sins.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu.
He died for my sins.
Amekufa kwa ajili ya dhambi zangu.
I know I'm a sinner.
Najua kwamba ni mtenda dhambi, lakini yupo mmoja ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi zangu.
But there's one who died for my sin. So don't worry about it.
Kwa hiyo msiangalie, msijali kuhusu mambo yangu.
Because the devil wants you to lose the focus.
Kwa sababu adui anafanya hivyo ili kupoteza.
When you lose your focus, in anything you are doing,
Unapopotea, kila kitu unachokifanya
you are finished.
hakiwezi kufanikiwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let's look at three reasons why identity matter.
Tuangalie vitu vitatu ambavyo vinaeleza kwa nini utambulisho ni kitu cha muhimu.
The devil doesn't want anyone to experience the power.
Adui hataki
He doesn't want you to experience the power of heaven identity.
wewe utambue ule utambulisho wa kimungu au kimbingu ambapo Mungu anakutambua wewe.
You know, the way God look at you
Unajua neno ambavyo Mungu anakuangalia wewe
is different than other people look at you.
ni tofauti kabisa na watu wanavyokuangalia wewe.
People that look at the angle of your mistakes.
Watu wanaangalia upande wa pili wa makosa yako.
People that look at the angle of how you dress.
Watu wanaangalia namna ambavyo unavyovaa.
People that look at the angle what kind of car you're driving.
Watu wanaangalia ni aina gari gani unaoendesha.
People that look at the angle what type of shoes you are wearing.
Wanaangalia vile ambavyo unachagua nguo.
People that look at the angle what kind of dress you put on.
Watu wanaangalia vile ambavyo unavyovaa.
But God doesn't look at that angle.
Lakini Mungu haangalii hivyo vitu.
He looked on his purpose. Why he created you.
Anaangalia kwa habari ya kusudi lake. Kwa nini amekuumba?
Before you were born, he put the purpose on your life.
Kabla hujazaliwa ameweka kusudi ndani yako.
He put the mission. You have the mission to fulfill on earth.
Ameweka jambo ambalo unabidi utimize katika dunia, na ndicho ambacho Mungu anakuangalia.
That's the way he looked at you. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't accept
Kwa usikubali
what the devil says
vitu ambavyo adui anakuambia au vile ambavyo watu wengine wanakuambia.
or what other people are talking about you. Hallelujah.
Haleluya.
The devil worked tirelessly to keep us from knowing and having in the truth who we are in Christ.
Adui siku zote huwa anatafuta namna ya kutuficha tusijue sisi ni wakina nani katika Kristo.
You know why? When we talk about the distraction,
Unajua kwa nini? Unapoongelea kuhusu uharibifu,
one of the strategies of the devil to distract you
moja ya njia ya adui kuharibu wewe
is hindering from relationship with the Word of God.
ni kuzuia mahusiano yako wewe na neno la Mungu au na Mungu.
You don't read the Bible.
Hausomi neno,
You spend most of your time on the social media.
unatumia muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii.
You go on the WhatsApp.
Unaenda kwenye WhatsApp,
You go to the Instagram.
unaenda Instagram, unatumia masaa na masaa.
You spend hours and hours. He distracts you.
Anakuharibu.
Why? He doesn't want you to know your identity, your true identity.
Kwa nini? Hataki wewe ujue utambulisho wako halisi.
And the place you will know your identity is through the Word of God.
Na sehemu pekee ambayo utajua utambulisho wako ni kwenye neno la Mungu.
Hallelujah. So he doesn't want you to read the Bible.
Haleluya. Kwa hataki wewe usome neno.
If you want to come for prayer, he bring up something up.
Unapotaka kuja kuomba analeta vitu vingine.
Visitors come to your place.
Wageni wanakuja nyumbani kwako, anti yako anakuja nyumbani kwako.
Your aunt comes to your house. Now you don't go to church for prayer.
Kwa hiyo hauendi kanisani kuomba.
You don't read the Bible. You don't fellowship with your friends.
Hausomi neno, hauna ushirika na marafiki zako, hauendi kwenye Bible study.
You don't go to the Bible study. You have a lot of excuses.
Una vitu vingi sana vya kusingizia.
Why?
Kwa nini?
Because he distracts you so that you may not know your purpose and your true identity.
Kwa sababu adui anataka kuharibu ili usijue kusudi lako, kusudi la Mungu kwako na utambulisho wa Mungu kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
So what you believe about yourself
Kwa kile ambacho unakiamini kuhusu wewe
affects how you behave
kinaathiri namna unavyoenenda na vile ambavyo na kipi utafanikisha.
and what you achieve. Hallelujah.
Haleluya.
What you believe about yourself
Kile ambacho unaamini kuhusu wewe kinakuathiri tabia yako.
affects you, your behavior. So it means your behavior is the result of what you believe.
Kwa inamaanisha tabia yako ni matokeo ya kile ambacho unakiamini.
The same goes even what you believe about money.
Ni sawa pia na vile ambavyo unaamini kuhusu fedha.
You know, years ago back when we grew up,
Unajua miaka michache mingi iliyopita wakati tunakuwa
there's a certain kind of preaching
tulikuwa kuna aina mahubiri
that to be wealth is a bad thing.
ambayo Inasema kwamba kuwa tajiri ni kitu kibaya.
And people have been preaching to the churches.
Na watu walikuwa wanahubiri kanisa.
And people, we believe to be holy,
Na watu walikuwa wanaamini kwamba kuwa utakatifu ni unabidi uwe maskini.
you have to be poor. You remember those kind of the gospel. And we look people in we look the rich in a different perspective.
Na tunaangalia matajiri kama watu ambao ni wa ajabu sana.
Why?
Kwa nini?
Because what we believe about money affects our behavior.
Kwa sababu imani, vile ambavyo tulikuwa tunaamini au tunaelewa kuhusu fedha imeathiri maisha yetu.
And sometimes we didn't even want to associate with the people who is rich.
Na wakati mwingine tulikuwa hata tuwezi kushirikiana na watu ambao ni matajiri.
Why?
Kwa sababu gani?
Because we have been taught that to be poor is to be holy.
So tuliambiwa kwamba kuwa maskini ndio kuwa mtakatifu, kwamba unakuwa mtakatifu.
You are holy. And the one who are rich, they are sinners.
Kwa watu ambao ni matajiri, wao ni watenda dhambi.
Hello?
Hello?
So what you believe about yourself
Kwa kila ambacho unakiamini kuhusu wewe kinaathiri tabia yako na kila ambacho utafanikisha.
affects how you behave and what you achieve. Your achievement
Mafanikio yako yanategemea namna ambavyo unaamini.
depend on what you believe. Do you believe the word of God?
Unaliamini neno la Mungu
It has got all the power to take you wherever you want to go,
kwamba ina nguvu zote kukupeleka wewe kule ambapo unataka
to achieve whatever you want.
kufanikisha yote ambayo unataka kufanikiwa.
If you believe that, you achieve what you believe.
Kama ukiamini hilo, utafanikiwa katika lile ambalo unaliamini.
Hello?
Hallelujah.
Do you understand what I'm saying?
Umeelewa kile ambacho nasema?
So the devil wants you to believe that you are a failure.
Kwa adui anataka wewe uamini kwamba wewe ni mtu wa kushindwa.
And once you believe and accept that you are a failure,
Na pale ambapo unakubaliana na hiyo hali ya kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, inaathiri tabia yako, inaathiri matokeo yako.
it will affect your behavior. It will affect your results. There's nothing you can do.
Hakuna kitu unaweza kufanya.
You lose the interest of doing business.
Unakuwa unapoteza ile hamu ya kufanya biashara, unapoteza hamu ya kufanya chochote kile,
You lose the interest of doing anything because you characterize yourself as a failure.
kwa sababu umeshajiona kwamba mimi ni mtu wa kushindwa.
How can you start a business while you characterize yourself as a failure?
Utaanzishaje biashara kama unajiona kwamba ni mtu wa kushindwa?
Huh? And you have been moving on that mindset years and years that I am a failure.
Na umetembea katika mtazamo huo miaka na miaka kwamba siwezi kufanya chochote.
There's nothing I can do. It's like someone who believes, you ask to start a business, oh, you know, it's really hard to do a business in this country. While other people that are doing business in the same country.
Ni sawa sawa na mtu mwingine anakuambia hivi, siwezi kufanya biashara kwa sababu katika nchi ni vigumu sana kufanya biashara hii, wakati katika hiyo nchi kuna watu wanafanya biashara.
You see?
Naona?
And that's what the devil wants you to accept.
Na hichi ndicho ambacho shetani anataka ukiamini.
And you remember when we talk before when we start this sermon, I was talking about the devil wants to steal.
Nakumbuka wakati nafundisha kipindi kilichopita nilisema kwamba adui anataka aibe.
And one of the things is he wants to steal on your life is your identity.
Na kitu kimoja ambacho nataka kitu moja ambacho nataka akiibe ni utambulisho wako.
And he doesn't come like a burglary. We say he sneak.
Haji kama mtu ambaye tu anakuja kukwapua, ile anakuja taratibu, yani anatoa taratibu.
Sometimes you don't know that you have been deceived.
Saa nyingine wakati mwingine unaweza usijijue kama unadanganywa.
You say, that's the way how it is.
Unachukulia ndivyo inavyokuwa tu.
And it's look like a part of your life.
Na unaona kwamba tu ni hali ya maisha yako, ni hali ya kawaida.
You don't want to do anything.
Hauwezi kufanya chochote, hausomi neno,
You don't read the Bible. You don't want to initiate any business outside.
hautaki kufanya biashara yote nje,
You don't want to associate with the people who are prosperous.
hautaki kushirikiana na watu ambao wamefanikiwa,
Because your perception to those people is different.
kwa sababu mtazamo wako juu ya watu hao watu ni tofauti.
You look at them as the sinners.
Unaona kama ni watu ambao ni wana dhambi.
Will you succeed?
Je, utafanikiwa katika hali hiyo?
Will you succeed?
Unaweza kufanikiwa?
You won't.
Hauwezi.
And this affects the church in magnitude.
Na hii ndio inaharibu sana kanisa.
The church is now, when you are talking about the church, the church financial position,
Unapozungumzia kuhusu uchumi wa kanisa
it's very bad.
ni mbaya sana.
I'm not talking about here. I'm talking in general.
Sizungumzii kuhusu hapa, nazungumzia kanisa kwa ujumla, mwili wa Kristo.
The body of Christ. Financially, most of the pastors are crying.
Uchumi, Kiuchumi, wachungaji wengi katika swala la uchumi wako chini sana.
Why?
Kwa nini?
People,
Kwa sababu ya watu.
they don't work. Why?
Kwa nini?
For what we believe,
Kutokana na kile ambacho tunakiamini,
for what we let in our ears affect our life.
kutokana na kile ambacho tumekiruhusu kiingie katika masikio yetu, kimeathiri maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's look at Proverbs 4:23.
Tusome kitabu cha Mithali sura
4
ya 4, Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
23.
Mithali 4:23.
Yeah, you can read.
Mithali 4:23, neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
You say, God's what? Above all, guard your heart, for it affects everything you do. Hallelujah. Your heart determines the cause of your life.
Moyo wako ndio unaamua kwa habari ya maisha yako.
You know what?
Unajua nini?
Anything before goes to your heart,
Jambo lolote lile kabla haijaingia katika moyo wako, inaanza katika fahamu zako.
it goes through your mind. So you say, guard your heart.
Kwa nini Mungu anasema kwamba linda sana moyo wako?
It means don't allow anything goes or don't believe anything.
Inamaanisha kwamba usiamini kitu chochote kile.
You know, there's a people there like some trash can. You know the trash can? Dustbins.
Kuna watu wenyewe ni kama vile dustbin, yani wanapokea chochote kile.
Everything goes.
Kitu chochote kinachokuja wanapokea.
You know, the dustbin doesn't select kind of trash.
Unajua kifaa cha uchafu cha kukia uchafu hakichagui ni aina gani ya uchafu uingie.
So anything goes in.
Kwa kila uchafu unaingia.
So don't let your mind be like that.
Kwa
Don't accept anything goes to your mind.
usiruhusu fahamu zako zipokee kila kitu, kwa sababu
Because it affects your life.
inaathiri maisha yako.
You have to guard what you believe.
Unatakiwa ulinde kitu kile ambacho unakiamini kuhusu wewe,
Hallelujah. What other people say about you.
kile kitu ambacho watu wanasema, kwa sababu hiyo imani
Because those beliefs detect your destiny.
inaamua hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
If you face rejection in your early years, your childhood, that your feeling of rejection will affect your entire life.
Unapopitia hali ya kukataliwa katika maisha yako ya kukua, hiyo hali huwa inaathiri maisha yako yote hata utakapokuwa mtu mzima.
That feeling will detect how you carry yourself.
Na hiyo hali ya kuona kama ni mtu wa kukataliwa itaathiri maisha yako namna ambavyo unajichukulia,
Because you will keep feeling that you are not worthy.
kwa sababu utaendelea kujiona kwamba ni mtu ambaye usiyefaa.
Always you will feel rejected.
Muda wote utaona kwamba ni mtu wa kukataliwa.
It's my prayer today that God will open your spiritual eyes and see your true identity, the new identity in Christ Jesus.
Ni maombi yangu siku ya leo, Mungu afungue macho yako ya kiroho na uone utambulisho wako halisi, utambulisho mpya ambao Kristo amekupa, kwamba wewe sio mtu wa kukataliwa, bali ni mtu wa kukubaliwa kwa jina la Yesu.
You are not rejected, but you are accepted in Jesus Christ. You are the righteousness of God.
Ni mtu mtakatifu kwa habari ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are here, you have been experiencing rejection through your childhood.
Kama uko mahali hapa na umepitia hali ya kukataliwa katika kutoka tangu, kama uko mahali hapa na umepitia katika hali ya kukataliwa toka utoto wako, nina habari njema kwako kwamba wewe ni mtu ambaye sio kukataliwa.
I've got a good news today. You are not rejected. God is still loving you.
Mungu bado anakupenda.
You are not rejected.
Wewe sio mtu wa kukataliwa.
You are accepted in Jesus' name.
Wewe ni mtu wa kukubaliwa kwa jina la Yesu.
You are worthy.
Wewe ni mtu mkuu.
You are worthy.
Wewe ni mtu tajiri.
You are righteousness of God.
Wewe ni mtu mtakatifu wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You have to accept that.
Haleluya.
Hallelujah. You have to carry you that way.
Unatakiwa kukubaliana na hilo.
Wherever you go, wherever you go, you carry yourself that I'm worthy.
Unatakiwa kuchukulia katika hiyo hali hiyo. Unapoenda popote, popote unapoenda, jiamini kwamba mimi ni mtu mkuu, ni mtu wa kufanikiwa, ni mtu mtakatifu wa Bwana.
I'm the righteousness of God. Hallelujah.
Haleluya.
No, don't worry what people say about you.
Usiogope yale ambavyo watu wanakuzungumzia.
That was the past. That was the past.
Hayo yalikuwa ni mambo ya nyuma.
Don't allow the past to stop your future.
Usikubali mambo ya nyuma yazuie hatima yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is where the enemy wants you to believe that you are not worthy.
Adui siku zote anataka uamini kwamba wewe ni mtu ambaye sio tajiri, sio wa kufanya mafanikio.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, what you believe about yourself
Jambo la pili, Vile ambavyo unaamini kuhusu wewe
affects how you relate with other people.
Inaathiri vile ambavyo unahusiana na watu wengine.
You read Mark 12, 31.
Soma kitabu cha Marko sura 12 mstari wa 21.
31, 31, 31.
Marko 12:31.
Okay.
Marko 12:31. Neno la Mungu linasema, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Hallelujah.
Amen.
Love your neighbor as you love yourself. So before you love your neighbor,
Kabla hujampenda jirani yako, unatakiwa kwanza ujipende wewe.
you have to love yourself. So how could you love your neighbor while you reject yourself?
Je, utampendaje jirani yako wakati unajikataa wewe mwenyewe?
You don't appreciate yourself.
Haujikubali wewe mwenyewe.
The Bible says, love your neighbor as you, sorry, love your neighbor as you love yourself.
Biblia inasema mpende jirani yako, mpende jirani yako kama nafsi yako.
So you have to start loving yourself before you love your neighbor.
Kwa unatakiwa uanze kwanza kujipenda mwenyewe, ndipo utawapenda jirani yako.
Accept yourself.
Jikubali.
Accept what you are doing.
Kubali kile ambacho unakifanya.
Enjoy what you are doing.
Furahia kile ambacho unakifanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't wait for people to appreciate you.
Usisubiri mpaka watu wakusifie, wakubali.
Start appreciating yourself.
Anza kujikubali mwenyewe.
Hello?
Hallelujah.
Hello? Don't wait for people to appreciate you. Start appreciating yourself.
Usisubiri mpaka watu wengine waanze kukuonyesha hali ya kukubali. Anza kujikubali wewe mwenyewe.
Even if you, when you dress your suit,
Hata kama ukivaa nguo yako nzuri, suti yako, na kuangalia kwenye kioo,
just go to the mirror and say, oh, I'm handsome.
ukasema yeye niko vizuri.
Don't wait for other people. They might not say you are handsome, but accept yourself, I'm handsome.
Usisubiri watu wengine wakusifie. Anza kujikubali mwenyewe.
They might not accept you are beautiful. Accept yourself, you are beautiful. Hallelujah.
Amen.
Oh. Start accepting yourself
Anza kujikubali kwanza wewe mwenyewe katika kile ambacho unakifanya, hata kama ni biashara ndogo, unauza pipi, hata kama unauza pipi, kubali hiyo biashara na
for whatever you are doing. Even if it's a small business. If you are selling candy, accept that business and start speaking about yourself. That I am a big businesswoman.
naanza kujikubali kwamba mimi ni mfanyabiashara mkubwa, mimi ni mfanyabiashara mkubwa.
I am a big businessman. You start speaking prophetically about that business
Unaanza kujitamkia mwenyewe mambo makuu katika hiyo biashara, kwa sababu umekubali hiyo biashara kwamba kuanzia hapo utaendelea kuwa mkuu, kuanzia hapo utaendelea kuwa mtu mkuu katika hiyo biashara.
because you accept that business. That from there, you'll go up. From there, you'll go somewhere. Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
If you are waiting for people to praise you,
Kama ukisubiri watu wakusifie
my God, it will take some years.
itachukua muda mrefu sana.
No one will come and say you are doing well.
Hamna mtu atakaye kuja na kusifia.
Rather than people, they start complaining to you and what you are doing nothing.
Zaidi ya yote watu watakuja kulaumu kwamba hamna kitu unachokifanya.
For so many years, what you have been doing.
Kwa miaka yote hiyo ulikuwa unafanya nini?
It's like they see nothing. You
Ni kama hawaoni chochote kile ambacho ulikuwa umekifanya.
guard your heart.
Linda moyo wako.
Don't accept their criticism. Go in your heart.
Usikubali yale mtazamo wao hasi juu yako. Linda moyo wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
So learn to love yourself, accept yourself.
Kuanza kwanza kujifunza kujipenda mwenyewe na kujikubali mwenyewe.
You can't give what you don't have.
Hauwezi kutoa kila kitu ambacho hauna.
Hallelujah.
Hallelujah.
When you live in a false identity, when you live in a false identity,
Kama ukiishi katika mtazamo ambao sio sahihi kwako,
you will always find issues in other people's lives.
siku zote utakuwa unaishi maisha ya watu wengine.
You know, when you live in a false identity, which is not your identity,
Ukiishi utambulisho ambao sio wa kwako,
and then your relationship with people will be so difficult.
mahusiano yako na watu wengine yatakuwa ni magumu sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Always, you have to know God love you. He chooses you despite of all brokenness or if in his perfection and other bad things.
Kila wakati unatakiwa ujue kwamba Mungu anakupenda. Kwa hiyo yale maovu yote ambayo ulikuwa umeyatenda amekwisha kuharibu kupitia ile kazi ya msalaba. Kwa hiyo jua Mungu anakupenda.
So we look at two things.
Kwa hiyo tumeangalia vitu viwili.
Number one, what you believe about yourself affects how you behave and what you achieve.
Jambo la kwanza, vile ambavyo unaamini kuhusu wewe inaathiri namna ambavyo unaishi Na vile ambavyo utafanikiwa.
Number two, what you believe about yourself
Jambo la pili, kila kitu ambacho unakiamini kuhusu wewe
affects how you relate to other people.
inaathiri mahusiano yako na watu wengine.
Hallelujah. Now, number three, what you believe about yourself affects your relationship with God.
Jambo la tatu, kile ambacho unaamini kuhusu wewe inaathiri uhusiano wako na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And this where is what the devil wants you to break your relationship with God.
Na hiki ndicho ambacho adui anataka kukifanya.
He always fighting to destroy your relationship with God.
Mara zote adui anataka kuharibu ushirika wako na Mungu.
Hallelujah. In Genesis 1:27, the Bible says, the humankind is made in the image of God.
Hallelujah.
In case you suffer from any disease, the devil questioned that,
Ikitokea tumeumwa, adui anaweza kutupa maswali.
or he provoke you.
Anaweza kukushawishi.
Why did God give you this sickness?
Anaweza kukushawishi kujiuliza kwamba kwa nini Mungu ameruhusu ugonjwa huu nipate?
Maybe he's punishing me.
Labda Mungu ameniadhibu.
And the other people, they believe when you are sick, you are a sinner.
Na watu wengine wanaamini kwamba ukiwa unaumwa unakuwa wewe ni mtenda dhambi.
That sickness is kind of punishment from God,
Kwamba ugonjwa ni aina ya adhabu ya Mungu kwa mwanadamu, kitu ambacho sio kweli.
which is not true. And the devil wants you to accept that.
Na adui anataka ukubaliane na jambo hilo.
And once you perceive that, you break your relationship with God.
Na unapokubaliana na jambo hilo, unaharibu uhusiano wako na Mungu.
Because you take that God is punishing you
Kwa sababu unachukulia kwamba Mungu ananiadhibu.
for what maybe I have never done.
Maybe labda kwa kitu ambacho sikukifanya.
But God is not punishing us.
Lakini Mungu hawezi kutuhukumu.
He loves us.
Anatupenda.
For whatever we go through, He's still in our sides.
Kwa yote ambayo tumeyapitia, bado yupo upande wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Question God. Now, second, you start questioning God's character.
Wakati mwingine kupitia kwa habari ya kile ambacho unakipitia, unaanza kama vile unakuwa haumwamini Mungu, unamkosoa Mungu kwamba hawezi kufanya labda.
And the devil wants you to question God's character.
Na adui anataka wewe uwe na hali hiyo ya kuona kwamba Mungu hawezi.
If you start questioning God's character,
Kwa unapoanza kumkosoa Mungu,
so you won't achieve you won't go to your destiny.
hauwezi kufikia hatima yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when you believe God isn't good,
Kwa unapoanza kuamini kwamba Mungu hawezi kufanya vitu vizuri, hakupendi
doesn't love you, or is out to get you, then naturally you keep yourself a distance from him.
au amekuacha. Kwa unapokuwa na hiyo mitazamo kwamba Mungu hakupendi, amekuacha, hapo ndipo unapoanza kujitenga wewe na Mungu.
And that's what the devil wants.
Na hiki ndicho ambacho adui anakitaka.
He wants to separate you
Anataka kutenganisha wewe na Mungu.
with God. And once he managed that,
Na pale anapofanikiwa kwa habari hiyo, wewe hauwezi kufikia hatima yako.
you won't achieve your destiny. You won't achieve your whatever you're looking for.
Hauwezi kufanikiwa jambo lolote ambalo unataka umeitegemea kufanikiwa.
Those who know their identity in Christ are already confident in God's goodness.
Watu wote ambao wanaelewa utambulisho wao wa kimungu kwao, siku zote ni watu wa mafanikio.
Once you know your identity,
Pale unapojua utambulisho wako
it's not depend with what kind of car you're driving, as I said before,
kwamba hautokani na aina ya gari unayoendesha,
what kind of food you are eating,
hautokani na aina ya chakula unachokula,
what kind of dress you're dressing.
hautokani na aina ya nguo unayovaa,
Once you know that
na unapojua kwamba
your identity is from heaven, is from God, it builds a confidence in God.
utambulisho wako unatokana na mbingu, unatokana na Mungu, itakufanya wewe uwe na ujasiri mbele za Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The love, the passion of God, the passion of God goes higher.
Upendo wa Mungu kwako utaendelea kukua.
Hallelujah. In fact, they have to experience God's love all more.
Na kwa uhalisia watu wenye mtazamo chanya, chanya juu ya Mungu huwa wanafanikiwa sana.
Don't allow the pressure of the world.
Usiruhusu mtazamo wa kidunia,
Don't allow the pressure of other people, what they are saying about you, to influence your feeling, your negative, to influence your feelings or your achievement.
usiruhusu mtazamo wa watu vile ambavyo wanazungumzia kuweza kuathiri hisia zako, kuathiri hisia zako au mafanikio yako.
Don't take their negative voices
Usichukuliane na ile mtazamo ambayo ni mibaya ya watu juu yako
and create you the false identity in your life.
na kutengeneza mtazamo ambao sio halisi juu yako.
Hallelujah.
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 Number one, you have to understand you are a child of God.
Jambo la kwanza, unatakiwa kutambua kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
You are a new person.
Wewe ni mtu mpya, ni kiumbe kipya.
The Bible says in 2 Corinthians chapter 5, verse 17, that we are new in Christ.
Biblia inasema katika Wakolosai wa pili sura ya 5 mstari wa kwamba sisi ni watu, ni viumbe vipya katika Kristo.
When you receive Christ, all the past has gone.
Unapompokea, okay, ya kale yote yamepita.
Hallelujah. All the false identities, whether your mother gives you names, whether your uncle gives you names, whether a friend gives you names, before you are born, now you are born, you have a new identity.
Utambulisho, unapookoka, utambulisho wote ule ambao wazazi au ndugu walikupa huko nyuma unafutika na Kristo anakupa utambulisho mpya katika maisha yako.
Hallelujah. You are the righteousness of God.
Hallelujah. Wewe ni mtakatifu wa Bwana.
You are not a sinner.
Wewe sio mtenda dhambi.
God, Christ died for you.
Kristo amekufa kwa ajili yako.
You are loved unconditionally.
Wewe ni mtu ambaye unaipendwa na Mungu.
God loves you unconditionally.
Mungu anakupenda pasipo sababu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. How many accept that? Hallelujah.
Wangapi wanakubaliana na hili?
That Jesus loves you unconditionally.
Kwamba Kristo anakupenda pasipo sababu.
You are the son of the living God.
Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai.
Hallelujah. You are the new person.
Hallelujah. Wewe ni mtu mpya.
You are a new creation.
Wewe ni kiumbe kipya.
All the past has gone.
Ya kale yote yamepita.
Hallelujah. You can stand up with your feet.
Hallelujah. Unaweza kusimama kwa miguu yako.